Tawfiqonlinetv.
Nuru ya Jamii.
Ibrahimu anasema inni dhahibun ila rabbi sayahdi, mimi naondoka naenda na Mola wangu ataniongoza katika safari yangu. Yaani ameondoka pale katika ule mji ambao kwamba watu walikuwa wakiabudu masanamu, na akaenda Maka ili apate kuanza maisha na atangaze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wabashirnahu bighulamin halim, wakampa mtoto ambaye kwamba ni mwema, ambaye kwamba mtoto huyo ni Ismail. Na Nabii Allah Ismail mama yake alikuwa ni Hajar, si Sara. Wakati Nabii Allah Ibrahim yuko katika safari zake na mama Sara, kuna sehemu alifika, kulikuwa kuna mfalme ambaye kwamba anapenda sana wanawake. Huyo mfalme alikuwa akipenda sana wanawake. Sasa kila mwanamke anayemuona huwa anamtamani. Sasa ikawa kuna mwanamke ambaye kwamba anaitwa Hajar. Alikuwa ni mwanamke mwema, ni mwanamke mwenye uchamungu, ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa anajistiri mwili wake. Sasa ikawa yule mfalme kila akimtaka kumkurubia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtia hofu katika moyo wake. Ikawa kila akitaka kumkurubia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtia hofu. Sasa mpaka mfalme akashindwa, kila nikimtaka huyu mwanamke naingiwa hofu katika moyo wangu, ikabidi aachane naye. Sasa yule mfalme alipomuona mama Sara akamtamani, ikawa kila na yeye akimkurubia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampooza ile mikono yake. Kwa kila akitaka kumshika mikono yake inapooza, haifanyi kazi. Sasa na huyu mfalme akasema kwamba huyu naye ni kama yule Hajar, wote ni dira moja. Kwa hivyo mfalme akamchukua yule Hajar akamwambia huyu mama Sara, mchukue huyu mama Hajar, enda naye ukaishi naye. Mama Sara na Nabii Allah Ibrahim wakamchukua mama Hajar, na ndio Nabii Allah Ibrahim akamuoa mama Hajar. Baada ya muda mfupi mama Hajar akazaa, akapata mimba na akamzaa Nabii Allah Ismail. Wakati huo Nabii Allah Ibrahim, wanazuoni wanatuambia katika tarehe, wanasema Nabii Allah Ibrahim akimpata Ismail alikuwa ana miaka 86. Ni umri mkubwa, ni amezeheka, amekuwa mzee. Kwa sababu ukifikiria.